Akitaka kukutumia kama mtume, hataacha kukutumia kwa sababu eti wewe ni mwanamke. Mungu akitaka kukutumia kama mfanyabiashara mkubwa, hataacha kukutumia kwa sababu eti wewe ni mwanamke. Mungu akitaka kukutumia kama mtawala, hataacha kukutumia kwa kuwa eti ni mwanamke. Maana kinachofanya mambo hayo yote huwa ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote, hata biashara, yanaanzia rohoni. Yakiwa yameanzia mwilini, hutafanikiwa, kwa sababu kifanyacho mambo ni roho. Hata kuongoza ni roho. Kama itaanzia mwilini, ndio maana fika hatua unasema umekata tamaa, umechoka, kwa sababu akili na tabia ya kuchoka, lakini roho haiwezi kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke ni roho iliyovaa mwili wa kike. Mwanamke ni roho iliyovaa mwili wa kike, kwa sababu roho haiwezi kufanya jambo lolote duniani, lakini itathibitisha mambo yake inayotaka kufanya ikiutumia mwili. Kwa hiyo Mungu akachagua wewe udhihirike duniani katika mwili wa kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni hicho tu ndicho unaweza kuelewa kama unataka kujua tofauti yako na mwanamume, ni hiyo tu. Lakini katika hali ya roho wewe na mwanamume ni sawa. Kwa mantiki hiyo, wala hutakiwi kuja kuingia kwenye kila ambacho wao wanafanya wengine wasiojua. Wanaanza kutafuta kitu kinachoitwa haki sawa, majukumu sawa. Hawa wote wanafanya hivyo kwa sababu hawajui, na ndio maana hawajawahi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukisema haki sawa, mimi naweza kutunga mimba, atatunga mimba Catherine. Mtoto akizaliwa mimi nitamnyonyesha, atanyonyesha nani? Catherine. Mimi nakumbuka, sikumbuki mtoto wa kwanza au wa pili, siku moja nikasema, huyu katoto si bado akajajua, kwa hiyo ngoja nikanyonyeshe mwenyewe. Walio na waume si mnajua hata wanaume wanavyovinyonya ingawa ni vidogo. Kwa hiyo nilidhani mtoto ataweza tu kufanya. Kwa hiyo nikajaribisha kumnyonyesha, katoto kakafanya tu hivi, kakaacha. Kwa sababu kuna tofauti ya hiyo nyonyo na nyonyo ya mwanamke. Kwa maana hiyo sisi ni sawa, lakini tumepewa majukumu tofauti. Na ukijitambua namna hiyo kwamba mimi ninayo thamani, ninayo namna ya kwamba ni mtu na Mungu aliniweka niwe hivi, lakini akanipa majukumu tofauti. Tunavyokuja kwenye mambo ya husuyo physicality, hali ya kuwa katika hali ya wanadamu hii, mimi nimewekwa kuwa mwanamke. Kwa hiyo mimi ndio nitakao kuwa nanyonyesha katoto, na mimi ndio nitakuwa kuwa natunga mimba, mimi nitakuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo ukielewa, wala hupati shida ya kwanza kupambana. Unapambania nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unatambua tu nafasi yako na unajua jinsi unavyojiona. Jana tulikuwa na vijana hapa, nikawa nawaambia hivyo kwamba unavyojiona ndivyo watu wengine watakavyokuona. Vile unavyojiona ndivyo watu wengine watakavyokuona. Kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14, sura ya 13 mstari wa 34, anasema tulijiona sisi kama mapanzi na ndivyo nao walivyotuona sisi. Kwa hiyo vile unavyojiona wewe kwanza ndivyo watakavyokuona watu wengine. Kwa hiyo nilikuwa na maswali matatu niliyowaambia vijana, nadhani nikirudia hata kwenu ni hayo hayo. Wewe unajionaje? Wewe unajionaje? Na hebu ngoja ninawezekana nikawa nimeyasahau kuyatamka kwa mpangilio nilikuwa nimeuweka. Wewe unajionaje? Unaonaje?
Kwa sababu kuna jinsi unavyojiona na kuna jinsi unavyoona. Unaonaje? Halafu unaona nini? Haya maswali matatu ndio yanayo guide kitu tunachokiita kwa Kiingereza attitude, ambacho ukienda mbele zaidi utakuwa na neno linaloitwa mindset. Unajionaje wewe? Unaonaje? Na unaona nini? Kama huyu mwanamke atajiona kwamba yeye ni roho iliyovaa mwili na amekuja kuwa sababu ya mambo yanayotakiwa kufanyika yafanyike, anajielewa namna hiyo, hataona kuwa duni anavyokuwa mbele za wanaume. Hutatafuta kuwa mwanamume wakati Mungu alikuumba wewe ni mwanamke. Jikubali, jitambue, halafu dhihirika hivyo kwamba wewe ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndio nilikuwa nataka ukielewe kitu hicho. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukishaelewa namna hiyo, ni muhimu kuangalia. Hebu turudi kwenye kuangalia mwanamke mwenyewe wa kwanza tunayemwona ametajwa kwenye maandiko. Watu wengine wanasema inawezekana kulikuwa na watu wengine wameumbwa nini. Hayo yote yako kwenye controversy, hatuna uhakika wa maneno ambayo watu tu wanasema. Sisi tunarudi kwenye Biblia, ndio kitabu tunachokitegemea. Sasa mwanamke wa kwanza ni Hawa. Lakini unaiona nguvu ya mwanamke Hawa. Kwa sababu ya jinsi alivyo, Hawa anasababisha mwanadamu Adamu aende kwenye mwelekeo usiotakiwa. Ni Hawa. Ukienda tena unakuta mtu anaitwa Samson, utakutana na mwanamke anaitwa Delila. Samson anajikuta anatoa siri ambayo alikatazwa asiiseme, na akatendewa tendo ambalo hakutakiwa kutendewa kwa sababu ya mwanamke. Hapo unaona kitu kinachoitwa ushawishi, influence. Neno ushawishi la Kiswahili huwa silioni kama linaleta maana yenyewe hasa. Huyu mwanamke ni mtu mwenye influence kwa sababu alikuja awe mtu wa kusababisha yaliyoko yafanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote mwanamke akiingia in the scene, mambo yanafanyika. Hana nguvu ya msuli, anaweza akawa hana nguvu ya fedha, lakini utashangaa kitakachotokea mwanamke akiwepo, mwanamke anayejitambua, mambo yatafanyika. Mna nguvu inaitwa influential power. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu hiyo nilikuwa nataka wanawake wa Calvary mtusaidie kuijenga dini yetu ya Calvary kwa kuleta influence chanya kwenye kufanya Calvary hii ionekane iwe na sura nzuri mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa namna hiyo hiyo kanisa moja moja, ninyi wanawake mkiamua, nguvu yenu ya influence itasababisha makanisa yetu yakue. Lakini pia mkitaka kwenda kinyume, mnaweza kufanya makanisa hayo yafe, kwa sababu nguvu yenu ya influence, nguvu yenu ya kushawishi ni kubwa. Inaweza kuleta jambo jema ama jambo baya. Tunaelewana wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha pili ni maneno. Hebu sema maneno. Mwanamke huyu tunapokuja kwenye mwili, uko tofauti mwili wa mwanamume na mwili wa mwanamke, iko tofauti. Science inasema mimba ikiwa mimba imetungwa ya mtoto wa kike, inakuwa hivyo moja kwa moja anazaliwa mwanamke akiwa na ubongo uliokuwa vizuri.
Kushoto na kulia. Maana ubongo, watu wa sayansi wanatuambia, umegawanyika katika maeneo mawili, inaitwa hemispheres. Kuna kushoto na kulia. Kila moja ina kazi yake. Lakini anapokuwa ni mimba ya mtoto wa kiume, inapofika wiki ya 16, ndivyo Mungu alivyoweka. Kuna kitu kinatoka kwenye brain ya huyo huyo mama, kinaenda kwenye damu, kinaenda kwa huyo mtoto na kuharibu sehemu mojawapo ya ubongo. Mtoto wa kiume anazaliwa akiwa ameharibika sehemu mojawapo. Ndiyo maana mtoto wa kiume hana uwezo wa kuzungumza sana anavyolinganishwa na mtoto wa kike. Kwa hiyo mwanamke inasemekana anaweza akazungumza maneno 3,000, wakati huyu mwanamume bado amezungumza maneno matatu tu, maneno 300 tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanamke huyu ni mtu wa namna gani? Ni mtu mwenye uwezo wa kuzungumza. Yaani hivyo ndivyo ulivyo. Na kama wakati nafundisha ndoa huwa nawaambia sasa, kama wewe mwanamume umechagua kuwa na huyu mwanamke, uwe umekomaa na upevu wako, kupevuka kwako na kukomaa kwako iwe ni uwezo wa kupenda na kuyafurahia hayo maneno atakayoongea. Kwa sababu mwanamke yeyote hata anayedhaniwa huyu huwa haongei, na mnapenda kutumia neno ambalo sio la Kiswahili sahihi, mpole, kana kwamba kutokusema ndio upole. Upole ni kutokuwa na hasira ya haraka, ndio upole. Tunaelewana jamani? Kutokusema sio sana. Hata huyo tunayedhania hawezi kuongea sana, ni msemaji wakati napokuja yuko kwa mtu anayemwamini kwamba ananithamini na kunitambua. Ndio maana akiwa na mume wake ataongea sana. Sasa wanaume wengine huwa hawaelewi hicho, lakini pia na wanawake huwa hawaelewi hicho. Mmewahi kujua kwamba kuna wanawake wengine ambao huwa hawapendi wanawake wenzao? Na kitu chenyewe ni hicho, kwa sababu anaona kama anaongea sana, anajifanya yeye ni nani hasa, anaongea, anasahau na yeye ndivyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongea hivi, anadhani yeye ni nani hasa, kwa sababu wanakuwa wote wawili ni nguvu ile ile, lazima zitapambana. Lakini akiwa mwanamume na mwanamke, huyu atakuwa hivi na huyu atakuwa hivi, kwa hiyo watakuwa katika hali ya kuhitajiana kwa namna hiyo. Lakini napenda mwelewe kwamba kumbe kwa namna hiyo mwanamke ni mzungumzaji. Kwa kwanza ana nguvu ya ushawishi, lakini pili ana nguvu ya kuzungumza. Hiyo hali ya kuzungumza inaweza kutumika vizuri, inaweza kutumika vibaya. Ni swala kuielewa na kuijua. Na chanzo kikubwa cha kuzungumza vibaya ni pale unapokuwa hujajijua. Unajua, mpaka uzungumze maneno mabaya, umsengenye mwenzako, upande fitina, ni kwa sababu ya kutokujijua. Ukishajijua unakuwa hutoi sumu, ila unatoa maji matamu. Unapojijua unakuwa ni mtu ambaye hautoi vilivyooza kama vile ushuzi, ila unatoa perfume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi hapa nilikuwa nimepanda mti unaitwa jasmine. Wangapi wanajua mti unaitwa jasmine? Hili ni ua, ukiwa umelipanda wakati mwingine wote liko kawaida tu, ila ikifika usiku, yani utashangaa hapo pana harufu nzuri, ua la jasmine. Na wale wengine huwa wanasema linavuta majini. Unaona? Sasa unaweza ukachagua kuwa mtu ambaye unapokuwepo harufu inayotokea sio chafu, ni harufu tamu. Ni swala la kuchagua. Na namna ya kuwa harufu tamu sio kufundishwa sana, sema hivi, sema hivi. Ni swala kujikubali wewe ni mtu wa thamani, huna mshindani, wewe ulivyo hakuna mwingine, na ulicho nacho hakuna anaweza kukichukua. Wewe ndio hivyo ulivyo, ndivyo hivyo ulivyo.
Yaani huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Ukishaelewa hivyo, anapotokea mtu mwingine una celebrate uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ana kitu cha zaidi cha tofauti unavyodhania wewe, na yeye anakuona hivyo hivyo, na kitu cha zaidi cha kitu ambacho yeye angetamani na yeye kuwa nacho. Kwa hiyo una rest easy, unafurahi, unatulia kwa sababu huna mshindani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno yako kwa namna hiyo yatatumika vizuri. Katika Biblia kuna simulizi ninayoipenda sana kuwa naitumia napoongea na wanawake na vijana wakati mwingine, ile ile ya Waamuzi sura ya 11. Alikuwako mtu jina lake anaitwa Yefta. Sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 20. Hiyo simulizi ina mambo mengi sana. Sasa kwa mujibu wa somo langu ni kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Yefta. Alizaliwa na baba mmoja, halijatajwa jina lake, ila alikuwa ni Mgileadi. Baba yake huyo alikuwa ni Mgileadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo Mgileadi alimzaa Yefta kabla hajawa na mke, au alimzaa Mgileadi akiwa na mke lakini akachepuka. Alimzaa Yefta. Unaona, Yefta familia yao na kijiji chao, kwa sababu ni katika yale mazingira ambapo bado sheria za Biblia zilifuatwa sana. Kwa hiyo ikitokea mtu amezaliwa kwa namna hiyo, alikuwa ananyanyapaliwa, anatengwa, ni kama vile anaweza hata akadhalilika. Ndio maana unaweza ukakuta katika jamii zingine kuna neno mwanaharamu. Kwa hiyo alikuwa anaitwa mwanaharamu. Sasa kule kujitambua yeye ni mwanaharamu, Biblia inasema aliondoka pale nyumbani kwao, akaenda akajiunga na watu fedhuli, watu wabaya, watu wabaya, akajiunga nao. Tafsiri ya mambo hayo kwa maisha yetu ya sasa ni hivi: ukikubali lebo wanayokupa watu, mwanamke gani wewe, hujasoma, wewe sio mzuri, ona sura lako, sijui nini, ndio maana upendwi, ndio maana uliachika, ndio maana utajikuta unatoka na kwenda kujiunga na watu wengine wanaitwa mabaradhuli, wanaitwa watu mafedhuli, watu ovyo. Maana yake kujiunga, maana yake na wewe unachagua kuwa mtu huyo. Lakini ukimaintain ya kwamba wewe ni wa thamani, wewe ni mwanamke, roho iliyobeba mwili wa kike, mtu ambaye nakusudiwa kuwa mtu nikiwepo nasababisha mambo yafanyike vizuri. Ukajitambua namna hiyo, uwe una mume uwe huna mume, kwa sababu mume atakuja tu. Unaendelea kujitambua namna hiyo, uwe una mali uwe huna mali, mali itakuja tu. Kwa namna hiyo hutajiunga na watu baradhuli, hutajiunga na watu mafedhuli, hutajiunga na watu ovyo ili ufanye mambo ya ovyo. Unaona, watu wanakuwa walevi, wanakuwa makahaba, wanakuwa sijui vipi, wanafanya mambo yote hayo kwa sababu mioyoni mwao. Halafu wanakuja kuongea mambo ya ajabu ajabu kwa sababu mioyoni mwao wameshajiunga na watu ovyo. Kwa hiyo maisha yao yatakuwa sio ya kutoa perfume, manukato yanayopendeza. Watakuwa wanatoa ushuzi, kitu kilichooza, kwa sababu hawana mahusiano mazuri na nafsi zao wenyewe, hawana mahusiano mazuri na Mungu aliyewaumba. Sasa wewe hautakuwa hivyo, naamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo utatumia kinywa chako kuijenga familia yako. Utatumia kinywa chako kulijenga kanisa. Ngoja niwaambie kitu ambacho najua mtakuwa hamfahamu. Neno la mwanamke, hasa kwetu wanaume, lakini hata na kwa wanawake, neno la mwanamke lina nguvu sana. Kama anakusifu, oh, unapata nguvu. Lakini akikuzodoa, akikudhalilisha, akikushusha chini, Akiongea, mwanamke ana namna ya kuongea. Kama amechagua kuongea kiroho bado, yaani maana yake atumie maneno ya Biblia, bado itakuumiza. Akichagua kuongea kimtaani kama wakina mama wa mtaani huko pwani, bado itakupa shida. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kiko, inawezekana ninyi wanawake hamfahamu. Maneno yenu hata kwa wanawake wenzenu tu yanaweza kawa upanga au yanaweza yakawa maji ya kupoza moyo wake ukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilitokea kwenye Biblia, utasoma kwenye kitabu cha Samueli, kwenye kitabu cha Samueli, ngoja mstari nimesahau, lakini kwenye kitabu cha Samueli kuna ile simulizi ya Goliati na Daudi. Wale wanawake kuna wakati walisema Daudi ameua 10,000, lakini aliua mmoja tu, ila Sauli ameua 1,000 tu. Hayo maneno mnajua kilichotokea. Sauli alipata wivu mkubwa. Toka siku hiyo maisha ya Daudi ni 18 mstari wa 7. Toka siku hiyo Daudi akawa kwenye kuwindwa, lakini kisa ni wanawake wamesema. Kwa hiyo hata mtumishi anayeinuka kanisani mwenu anaweza kujengwa au anaweza kubomolewa kwa maneno yenu wanawake. Hata mchungaji wenu mwenyewe anaweza akaendelea, kwa sababu wachungaji tuna namna ya kujikakamua kwa sababu ya ule wito. Naendelea mbele, lakini nitakuwa natumia nguvu nyingi kupambana kwanza na hayo unayoyasema, alafu ndipo nifanye. Kwa hiyo nitachelewa kufika nakotakiwa kwenda, lakini kama ungenipa booster ya maneno matamu ya kunitia moyo, ya kunijenga, ningeenda kwa kasi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maneno yenu, maneno yanaweza kulijenga kanisa. Sio lazima ufundishe, sio lazima uhubiri, sio lazima uimbe. Yaani tu kule kusema. Mtu amemaliza kufundisha Sunday school au amemaliza kuimba, unamshika mkono na kumwambia, yaani dada, unavyoimba tunabarikiwa. Hata kama alikuwa anakosea kosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii si unamtia moyo. Unamwambia kwa kweli Mungu akubariki, unaweza kufanya vizuri zaidi ya hapo. Yeye mwenyewe anaelewa alikokuwa anakosea, lakini umesema hivyo, atasema oh, nilidhani angeniambia unaimba vipi hovyo, hufai. Kwa nini huachii wenzako wanaoimba vizuri? Unaona, ulikuwa unahubirije, unakosea hata mistari, lakini unamwambia wewe, naona kabisa mtumishi mkubwa anakuja. Kwa maneno yako hayo atakwenda kuwa bora zaidi. Hata waume zenu, unajua wewe ndani ya nyumba yenu wewe ndio nabii. Ama umesahau. Wewe ndio nabii. Ile level 1 of prophecy, level 1 of prophecy imeandikwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 kwamba unabii unajenga, unabii unatia moyo, unabii unafariji.